Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika Wizara ya Kilimo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema tu kwamba sisi ni sehemu ya Umoja wa Nchi za Afrika ambao katika makubaliano ya Azimio la Malabo tulikubali kwamba 10% ya bajeti iweze kutengwa kwa ajili ya kilimo. Na kwa kutenga bilioni 751.12 ni ongezeko la 255% ikilinganishwa na bajeti iliyopita. Ongezeko la 255% ni kweli kwamba ni la kupongezwa. Linaonyesha utashi na azma ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha kilimo, na tunatamani kwamba sisi kama signatories wa Malabo Declaration basi tuweze kufikia 10% kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bilioni 751 ni 1.83% ya bajeti, ni kama ndo tumeanza kuipukuchua. Kwa hiyo tuombe sana kwamba hebu matokeo yatakayotokana na ongezeko kubwa hili yapelekee serikali kuona kwamba inafikia kiwango ambacho sisi tumekuwa tukikubaliana na wenzetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi katika kamati ya kilimo tunaamini kwamba kama kilimo kikipewa msukumo mkubwa kama ambavyo tumekubaliana, tunaamini kwanza nchi itajitosheleza kwa chakula na kubakiza ziada kubwa kwa ajili ya kuuzwa nchi za nje. Yaani watu wataamini kwamba kama kuna dhiki na zahama mahali fulani, basi Tanzania ni mahali pa kukimbilia. Lakini pia uchumi wa wananchi mmoja mmoja na uchumi wa taifa utakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nchi itakuwa inatatua tatizo la ajira kwa vijana, na yawezekana Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tatizo la machinga ambalo limekuwa ni gumzo katika nchi likaondoka kwa sababu ya kuweka msukumo mkubwa katika kilimo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna jambo tumejifunza sana kutokana na crisis ya Ukraine na Urusi ni kwamba kama nchi tunapaswa kujitegemea, kujitosheleza kwa mazao ya chakula yale ya msingi, lakini na mafuta ya kula. Hilo nadhani lisiondoke katika vichwa vyetu. Tumejifunza kwamba wakati wa crisis ni muhimu sana uwe unajitosheleza kwa mahitaji yale ya msingi. Na kwa jinsi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutambua na kupongeza jitihada za serikali na azma ya Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo kwamba imeamua kwa dhati kuimarisha utafiti, lakini pia kupima afya ya udongo. Na Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na uongozi wote wa wizara, niwapongeze sana kwa msisitizo wa kusema kwamba mtatoa ruzuku katika mbegu bora na kutoa ruzuku katika mbolea. Haya mambo yalipaswa kufanya zamani, lakini kwa sababu tumekuwa na mwanzo, basi tuendelee hivyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hoja fulani nayopata kuiweka hapa kwamba historia inakupa namna ya kujifunza kwa ajili ya leo, lakini pia na kwa ajili ya kesho. Na kwa sababu hii ni historia ya nchi yetu, ukiangalia katika kilimo kumekuwa na cycle fulani ambayo nataka kuiweka hapa kama hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba nchi inaanzisha zao fulani, inaliita zao la kimkakati, na serikali inatia nguvu, watu wanalima kwa nguvu zote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya muda unashangaa tu kwamba zao lililokuwa la mkakati, zao hilo linakufa, alafu serikali inakuja kulifufua tena, na mfano ni zao la mkonge, ni zao la ngano. Mimi nilikuwa napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba baada ya mageuzi haya ambayo tumeyaanzisha sasa, hii cycle ikome, ifikie mahali tunaposema kwamba tunazalisha parachichi, tunazalisha ngano, tunazalisha zao fulani, basi sisi tuwe kinara, ili kwamba wakati wa crisis watu wajue kwamba tukienda Tanzania tunapata haya mazao. Kwa hiyo hiyo cycle ya kuanzisha Kufa, kufufua, kuanzisha haitufanyi tukawa na maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni block farms. Nipenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwamba katika hili natambua kabisa kwamba ni jambo la msingi, lakini hebu tuone kwamba vijana, tena vijana halisi wanaoonekana ndio waingie hapa, pamoja na umuhimu wa kuwepo wawekezaji wakubwa, lakini vijana tunajua kwamba watakuwa hawana mitaji, lakini serikali inapaswa iwape upendeleo ili kwamba vijana hawa ndio waingie katika block farms. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tumeondokana na tatizo la ajira za vijana ambao wanamaliza level mbalimbali za elimu katika nchi yetu. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kilimo ni ushindani na nchi jirani. Sisi tunapopanga hapa kwamba tuimarishe kilimo chetu, nchi jirani wanafanya hivyo hivyo na masoko yetu ni hayo hayo. Nilikuwa napendekeza hichi kitengo kisiwe kitengo cha utafiti, lakini wizara iwe na kitengo cha intelijensia kuangalia mwenendo wa masoko, ili kwamba kama kunatokea tafrani mahali fulani, basi kitengo hiki kinaweza kikatoa information ya namna ya kwenda. Kwa hiyo hichi iweze kukifanya, na tukifanya hivyo tunaamini kwamba nasi tutaendelea kuwa washindani katika soko. Na kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.